This moment I feel peace. Hallelujah for simple things. Ya Mungu ni mwema in all the small stuff. My heart iko sawa, that's enough.
Victor, hiyo ni kazi unafanya au unacheza na ufagio?
Hapana, nafanya kazi baba, lakini pia nafanya mazoezi kidogo.
Ati na mazoezi kidogo. Mazoezi gani?
Ya kukimbia, maana ukikasirika najua utanifukuza.
Wewe kijana wewe, naona siku hizi umeanza kuwa na mdomo sana, lakini nitakuja kukukomesha.
Mtaa inabonga, tuko hapa kubuni. Hii screen ni yetu, tunaandika story. Chepkube Young Films ndiyo jina lako.
Hii maisha ni kama laana tu,
Just this moment I feel peace.
kila siku mateso, sina hata furaha kidogo.
Hallelujah for simple things. Ya Mungu ni mwema in all the small stuff. My heart iko sawa, that's enough.
Vipi kaka Victor, mbona umekaa hapo peke yako? Alafu unavyoonekana unaonekana mwenye kuvunjika moyo sana.
Tila, baba wa kambo hanipendi kabisa, nimekuwa kama mtumwa wake.
Wakambo,
Ndiyo.
ndugu yangu, usihofu sana, haya ni maisha, vumilia tu. Siku moja utafanikiwa. Mwanzo penye njia penye nia pana njia. Wewe jikaze, fanya shughuli zako, ila hakikisha unampea heshima yake. Mungu mwenyewe anajua.
Tila, nimevumilia sana, ila nimekosa cha kufanya.
Bro, mbona unapenda kulalamika lalamika? Kwani hujui kujitetea man?
Unamaanisha nini Rich? Ninayoyapitia nyumbani ni magumu sana, hautayaweza tena.
Victor, mimi nakuonya kama Arif man. Mwanaume haishi kwa hofu bana. Jifunze kujitetea.
Chedi, hii nazo nawe gani tena bana? Pole pole, si kila kitu ugomvi baba.
Lakini hii heshima bana, unajua heshima inafikanga mahali mpaka unaheshimu mtu anakuheshimu, mwenye akuheshimu unaachana na yeye.
Chedi,
Unaona?
Chedi, heshima udumu.
Heshima hudumu ndio, lakini kwa adui siwezi kuheshimu.
Victor, haijalishi unapitia mangapi, hii dunia ni kuvumilia. Alafu usiyafuate mambo ambayo Chedi anakuambia. Chedi anakupotosha. Mheshimu mzee wako hata kama ni wa kambo. Kumbuka amekulea, hata kama anakupitishia maisha magumu, haijalishi, ila kuna bahati yako Victor.
Hata nikikosea bado niacha nizunguka. Baba wa mioyo nakuita wewe, sio wa damu lakini wa kweli yeye. Unanilea, unanifunza njia, hata ukinifokea najua ni mapenzi ya dhati. Baba wa moyo usinichoke.
Victor, matatizo hayakuji kukumaliza, ila yanakuja kukujenga na kukufunza mambo na ambayo wewe mwenyewe hauyajui.
Mimi nakwambia tu ukweli. Ingelikuwa mimi, ningekuwa nishatoroka ama nishapambana, ningekuwa nimepambana na serikali.
Atoroke aende wapi?
Sasa nifanye nini kati yenu nyinyi wawili?
Victor, chagua njia ya hekima, usichague njia ya hasira. Mwanzo hasira huumiza na tena utakuja kujutia.
Na mimi ninasema usikubali kunyanyaswa.
Lakini moyoni na upendo usio na mfano mwana nakwenda kama damu yangu halisi, hata kama dunia ita
Chepkube Young Films. Kutoka mtaa tunapeleka mbele, ndoto zetu ziko kwa sinema. Chepkube Young Films, the future ni bright. Chepkube Young Films.
Victor, kula taratibu, kwani unakula kula ni kama unataka kukimbia. Unataka kukimbia wapi eh? Unamwaga mate huku unafanya nini?
Samahani baba, niliogopa usije ukasema nimechelewa kazi.
Unaniogopa sana eh? Kwa nini? Kwa nini uniogope?
Kidogo tu, pia nakuheshimu.
Na ni kama kweli kijana ananiheshimu hapa mpaka nimeguswa na kitu. Nataka tuende kazi kidogo.
Sawa baba.
Nilikuwa mpweke, sina wa kunishika, maisha magumu kwangu, wewe ni wa thamani. Oh, Baba wa moyo nakuita wewe, sio wa damu lakini wa kweli unanilea, unanifunza njia, hata ukinifokea, najua ni mapenzi ya dhati. Baba wa moyo usinichoke, mimi ni mtoto wako.
Victor, naona at least hapo unaweza anza maisha yako kidogo kidogo, uendelee na hii biashara, labda unaweza fanikiwa.
Hiyo ni sawa, lakini sina hata pesa ya kuanzia.
Pesa si shida, kikubwa ni uwe na moyo wa kibiashara, kuona kila mtu, sio lazima uwe na pesa ndio uanzishe biashara.
Lakini inafaa uanze kwa njia sahihi, alafu uwe mwenye bidii, kila kitu kinawezekana.
Naona sasa lazima nijaribu. Leo nimejifunza kitu. Kuna njia mbili, kuna njia ya hasira na njia ya hekima.
Ila zote zina nguvu, lakini lazima uchague ni gani itakufikisha mbali.
Ndiyo, nimekuelewa kaka.
Nadhani umenielewa.
Victor, chagua njia itakayokujenga, si kukuangamiza ndugu yangu.
Nimeamua sitakata tamaa tena.
Kila siku ni kujipika, lakini ukaja japo si baba wa damu, ukanipa maisha, ukafuta ile gamu. Unanikemea, unasema kuwa mwanaume, ingawa sauti kali najua ni kwa mema. Kila nikianguka wewe ndo unaninyanyua, hata nikikosea bado niacha nizunguka. Baba wa mioyo nakuita wewe, sio wa damu, niacha nizunguka. Baba wa mioyo nakuita wewe, sio wa damu, lakini wa kweli unanilea,
Victor, maisha si rahisi kama vile unavyofikiria. Lazima uwe jasiri na uwe ukipata kazi uhakikishe umefanya kwa haki yako, kwa nguvu yako yote. Unanisikia?
Ndio maana niko hapa na wewe baba.
Aha, hapo sasa unaanza kunifanya na furahi sana.
Ndio maana niko na wewe baba. Unanifanya niwe jasiri na mwenye nguvu.
Aha. Kweli mwanangu, tuendelee na kazi.
Chepkube Young Films, tuko hapa ku make it. Vision yetu clear, hatuna time ya kufake it. Hii ni the next level, tuko rada na the motion. Tuna build the brand na tunaijenga with passion.
Hii si ni ndoo yangu ya kuweka ndani mbolea hii. Victor ametoboa hii. Hii si amevunja hii. Hapa pamechangamka. Hii ni ndoo ya kwangu hii. Aha. Kweli ndugu yangu aliniachia mtoto hata mwenye sikuwa nataka jamani. Hii ndoo yangu ya kuweka ndani mbolea. Ah, we Victor. Victor.
Naam.
Kuja hapa, kuja hapa. Hiki ni nini umefanya? Wewe unajua kitu inanisaidia namna gani kwa hii nyumba?
Hapana baba, haikuwa makusudi. Mganga, nimekuja hapa Maana nimeteseka sana kwa muda mrefu. Naomba utajiri. Ama unaonaje mke wangu?
Kweli mganga.
Utajiri?
Ndio mganga.
Hapa ndipo. Hapa ni kwenye kilinge cha waganga, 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 waganga wa mababu wa mababu. Ila kila kitu kinakuwa na masharti yake. Hapa kuna masharti.
Mganga, sisi tuko kwa chochote. Tuko tayari kufuata masharti ambayo utatuambia.
Una uhakika?
Ndio mganga.
Utafuata masharti nitakayokupea?
Ndio mganga.
Sharti la kwanza ni wewe haufai kulala na mkeo kwa miezi 7. Yaani inamaanisha haufai kufanya mapenzi na mkeo kabla miezi 7 hazijaisha. Sijui kama unanielewa.
Sawa mganga.
Si sawa tu.
Mganga, mimi niko tayari kwa chochote kile. Yaani nimeteseka sana. Mke wangu, ama unaonaje tusipoteze hii nafasi?
Ndio, kwa sababu tumeteseka sana.
Mganga, mke wangu ashakubali. Tusaidie sasa.
Kuwasaidia sijakataa, ila kuna sharti la pili.
Sharti gani tena mganga?
Yafaa mkeo afanye mapenzi na jini. Hapo ndipo utaanza kupata utajiri.
Sawa mganga. Niko tayari kulifuata masharti yote.
Uzingatie.
Ndio mganga.
Uzingatie, narudia.
Nazingatia mganga.
Sasa chukua hii. Hii nayo yafaa mkeo aipeleke chooni kila siku, yafaa afanye mapenzi na jini. Nishakueleza na sitapita hapo. Si unataka utajiri?
Ndio mganga.
Fuata masharti.
Nimeshukuru sana mganga.
Sema nafurahi furahi nini?
Wewe ni mganga wa kweli?
Wewe unatakaje?
Wewe kama sikuamini.
Uniamini kivipi? Maswali, mbona maswali mingi? Wewe inakuhusu na nini? Uniamini. Aliyekuuliza kama unaniamini ama uniamini ni nani? Wewe mwenyewe. Alafu sasa shida yako nini?
Ngoja kwanza nikae chini nikueleze shida zangu.
Aha.
Bila gumzo, bila kusema shida lako. Ni nini kimekuleta hapa?
Mganga, acha kukuwa na pupa. Anyway, wacha niingie kwa kenye kimeleta hapa.
Sema shida lako.
Mganga, nyumbani kwangu naishi na majini. Majini inanisumbua sana na nimetaka unipe dawa ya kufukuza majini. Inanitesa.
Dada, nyamazia hapo kwanza. Eti majini yanakusumbua kila wakati, kila mara.
Ndio. Ndio.
Dada, dada, shida lako limeisha. Yaani shida kasha kuisha. Kwa sasamba.
Sasa nishakuwekea kwenye simu yako.
Sawa. Kwa maana sana nimesikia simu yangu ikilia huko nyuma. Sasa chukua hili pembe. Chukua. Unaogopa nini? Unatetemeka nini? Utakapoona jini hilo, puliza hili pembe mara tatu. Mara ngapi? Fuata masharti utakivuna.
Sawa mganga.
Udada de udada.
Yako ni gani? Lasbo, shida yako ni gani? Lasbo, shida.
Ah, dunia ngumu kweli mzee, unanitekeza tu sasa. Vipi mzee? Viki nimemkuta?
Vipi mzee, Viki nimemkuta? Unamuulizia kama nani? Eh? Nyinyi ndio mnataka kuharibu vitoto vya watu.
Mjukuu yangu usimkuje ukamshughulikia ulizia tena. Tutakusana na wewe vibaya. Unataka uende umvutishe vibangi huko?
Vipi tena kuhusiana vibangi?
Eh? Eh?
Mimi nimekuulizia Viki mzee, mbona unaanza kuniambia mambo na vibangi? Vibangi kitu gani?
Unaanza kunifokea kwangu kijana. Kijana, nitakukosea wewe. Kijana, nitakupa laana wewe. Kijana, toka nyumbani kwangu, sitaki tena kukuona hapa. Na nisiwahi kuona tena unaandamana na kijana yangu. Vipi mzee, nimemkuta Viki. Viki unamkuta kama nani? Nimesema toka nyumbani kwangu, sitaki kukuona hapa.
Ayo mzee pia wewe, acha za masiara unanifokea hata kama
Unakuja kuniharibia kijana yangu. Toka nyumbani kwangu. Nimekwambia toka nyumbani kwangu. Toka.
nimeingia bana. Au mzee pia ako na maziara huyu. We mama, we mzee wewe. We mzee utacha zako mtoi wako kitu gani?
Yaani kuna vitoto vingine vinataka kuharibu watoto ya watu. Eh? Tutakosana na watoto ya watu. Mimi najikaza kutafutia mtoto wangu kitu. At least aenda aitwe mtu baadaye. Vitu vingine vinataka kuharibia tu watoto ya watu. Eh? Eh? Ah.
Vipi babu?
Ah, salama mjukuu yangu.
Ya, naendelea vizuri babu.
Shule kunaendaje? Lakini kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani hiyo babu?
Wewe una maidiano gani na huyu kijana anaitwa huyu Tila? Mumeanza kwenda kuvutavuta vibangi hivi ama nini?
Bana babu.
Na kwa nini hajaenda shule? Na shule ndio hizi zimefunguliwa.
Bana babu, yeye leo alikuwa mgonjwa. Nilimpitia kwao huko lakini alikuwa mgonjwa.
Mgonjwa kabisa anakuja hapa anaweza kunifokea fokea. Eh?
Labda alikuwa tu na mawazo yake ingine.
Ama nyinyi mmeanza mambo mengine huku nje?
Bana babu.
Vipi, mmesoma nini kuhusu utamaduni nini?
Leo tumepitia masayansi hiyo, unaelewa tu wazungu na mambo zao hivyo, mambo ya kisayansi, yani mambo ya kutafuta umeme.
Unajua ndio mwaka mpya huu. Hmm? Eh? Sawa sawa, ingia ndani.
Sawa babu.
Kuna kitu pale ule.
Sawa.
Yeah. Aka kijukuu kangu aka na kafedha aka na kafedha atakuja kuniokoa siku moja, hata hii gari nitamkabidhi.
Hello. Niaje Mzimbi ting? Manze usikii niko na resto na dai nikuchapie yo. We. Manze sikii kuna wasee wawili wanajiita Tila na Viki yo. Wasee wameingia mtaa wanavuruga mbaya. Kuna venye wasee wanachachisha bana yo. Wanajidaidai hapa mtaani bana. Sikii juzi nimekutana na msee anadai kuniharas mbaya mbaya. Kuna kitu nilikuwa nadai tudu mi na wewe tuwafanyie wasee bana. Hadi watutambue. Ngumi ni mbwegze, jamba tama ni ya kunyombo tonga. Wallahi mi sipendi ufala yo, watanitambua mi mwenyewe ni nani. Si ndo kumase mtaa yenyewe, nasa hatucheki. Bana jo.
Mablaza, vipi wewe?
Oh, vipi bana? Rada.
Gani?
Rada ni fisa tu yo, maybe wewe nipange nisikie.
Mimi nasaka Viki, leo Viki ameingia hii mtaa.
Ah, Viki. Viki hadi mimi sijampimisia yo, si hadi mimi ndo nimekuwa nachachisha na msee fulani hapa.
Eh, Viki. Mimi niko nasaka Viki, sawa?
Hadi Viki sijampimisia yo.
Haina noma.
Wewe kijama bana.
Alafu bezi kwaje?
Bezi iko fiti.
Mbona umechill tu msolo tu hapa hivi bana?
Bana.
Mamori hakuna.
Mamori haiko mtaa yo ski.
Wazi blasa bana. Hii ni route B. Si ndio mamori wale tumejua kila kitu.
Awe we tutagongeana bana.
Haina noma.
Si ndo wale bana.
Ukidai fika umo sawa.
Ah, fiti.
Toka binare na nimeingia ingia vipi?
Ah, sio.
Wazi.
Fiti. Sasa ndio nilikuwa na kuna msee alikuwa amemwokla hivi nilikuwa na bwanja ni hiki sio. Kumbe na umemsikia. Okay. Hayo ni fiti bro, tutabanja.
Karibu mwalimu. Natumai wanafunzi wanafanya vizuri shule. Ah, nipe story. Ah, vipi mzee? Mwanao nimemkuta. Mbona siku hizi shule haiko kufaulu vile inafaa? Kivipi tena mwalimu? Mtoto ameanza kufeli tena, na tumejitahidi sana kumkalia, lakini ana vikundi vikundi, sijui amejianza kujihusisha na mambo ya vibangi. Unasema vibangi, ina maana nyinyi walimu shule hamwezi shughulikia watoto? Hapana mzee, Hatujasema kuja hapa kusema mwanao anavuta bangi.
Sasa sisi tumejitolea kutoa hela yetu kuwashughulikia nyinyi ili mufundishe watoto wetu nidhamu. Tena mnaenda kuwaharibu. Unasema wanashughulika na vibangi, maana nyinyi wenyewe ndio mnashughulika kuwauzia vibangi, si ndio mwalimu?
Sio hivyo mzee, mimi nimekuja hapa kuletea taarifa kuwa mwanao siku hizi shule ameanza kurudi chini, si kama zamani.
Kurudi chini kivipi? Ina maana sisi tumechoka kutoa hela yetu ziende bure, mwende mkule, mwingize kwenye mifuko yenu, hata hamwezi shughulika na walimu wenzenu eh?
Tumejikaza na walimu wenzetu kule shule, lakini mambo bado tu.
Bado nini? Bado nini?
Sijui wewe hapa nyumbani unaonaje?
Nyumbani kiaje? Ina maana sisi tutoe hela zije shule, alafu sisi tukuje tuwafunze eh? Ila haliwezekani. Sisi hatuwezi shughulika kufanya hiyo kazi. Nyinyi lazima mtapata jukumu la kuwashughulikia wanetu, si kusema tena nyumbani tumekataa. Nyinyi mnaanza kunikoroga hapa, mimi nachanganyikiwa mwalimu, nitakubaza makofi saizi hapa.
Mzee, sisi hatujashindwa kukusaidia mwanao, maana wewe unasema sisi tukaa tumeshindwa tuseme. Hapana mzee.
Niwache basi, mimi usinichanganye, nitakuzaba makofi saizi hapa.
Sasa sijakuja hapa mzee unigombanishe. Kama unaona mwanao yuko fiti, sawa basi, mimi ndakuacha.
Nitakuzaba makofi saizi, iwe kesi kwangu. Sitaki kuenda jela, nina umri wa miaka mingi sana. Mwaka huu mpya nitawaonyesha walimu, nitawaonyesha.
Ya, ndakuacha tu mzee.
Sitaki ujinga tena. Toka nyumbani kwangu.
Sasa mzee, ukianza kuleta mambo kama hayo unatarajia nini?
Zembe wewe, walimu wa aina gani?
Ah, hapana mzee, mimi ndakuacha mzee, kwa sababu nimekuja kwa uzuri, umeanza kunitukana kuwa sisi walimu tumeshindwa kushughulikia wanafunzi wako, au sio?
Shenzi kabisa, tanikoroga akili tu hapa hivi. Toka nyumbani kwangu, zembe, zembe wewe.
Mzee, nakuacha basi.
Nyumba kubwa ndoto za watoto, lakini ndani kuna wenye viburi wanajifanya wanafunzi, lakini ndani ni wakuu.
Hapa ni kama kuna dili, hapa ni kama imeivana.
Leo unahama hapa. Kwani ni mara ngapi nikudai pesa yangu ya nyumba? Sasa leo unahama hapa.
Mzee, kwanza karibu. Karibu ukae. Hii najua ni njaa ya mwezi wa 4 na kusumbua tu.
Mimi sijakuja kukaa hapa kijana, nimekuja pesa zangu za miezi 3. Nipe.
Wewe mzee, tulikubaliana maisha ni kusaidiana.
Kijana, leo nipe zangu ama ufunge vyako. Hakuna kukusaidiana mzee. Muondoke nifunge nyumba.
Wewe mzee, subiri niingie ndani. Si ni nyumba tu nataka. Sawa.
Hapana, huyu kijana atakuwa anazidi. Leo lazima anipe pesa zangu, siwezi fanya naye mchezo hata kidogo. Amezidi sasa. Hapana, hii nimekataa.
Lakini kicheko changu ni dawa ya moyo baya.
Sawa basi, kama mambo ni hivyo, leo kunaweza badilika sasa.
Itabadilika namna gani? Leo wewe ndio unahama.
Hapana, ni wewe leo utaondoka mzee.
Maajabu. Wewe. Nyumba yangu. Leo unahama tu.
Wewe mzee, nimekaa hapa muda mrefu, hata panya wananitambua. Ni nyumba nimeizoea. Wewe mzee, hatutaendelea hivyo sasa.
Unasema nini wewe?
Majirani, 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 majirani,
Unajira
yaani huyu mzee anataka kunifukuza kwenye nyumba.
Eh?
Huyu mzee,
jirani, ngoja atalipa nyumba yangu miezi 3.
Kwambie kesi yenu inakuwa ngumu sana. Victor, hebu tuambie shida iko wapi na huyu mwenye nyumba? Eh? Tuambie, unajua mimi hata mwezi nimebeba frame nimeweka kuweka kama ilikuwa mwezi hapa pangechangamka.
Huyu mzee anasema anataka kunifukuza, lakini hajui kama mimi ndio roho ya hii ploti.
Unasemaje mzee? Sasa umesema aje kuhusu
Hii nyumba ni yangu, hakuna cha kusema mimi namfukuza. Nyumba ni yangu, hajalipa miezi 3.
Hey, Victor, miezi 3. Hapo umekosea baba, umekosea. Ah,
Hapana, we mzee, thibitisha una risiti ya kujenga.
Nyumba haijengwi na risiti. Nyumba nilinunua ploti, niko na agreement kujenga nyumba.
We mzee, hii si utani sasa, umenisikia? Haya, we mzee, nipe siku 2 nitakulipa kidogo kidogo.
Hapo sasa mama umesema kitu.
Ndio.
Siku mbili si mbaya. Mzee, si utamuelewa.
Sawa, siku 2, lakini hakuna leo utani. Sikuachi nyumba. Nyumba nilijenga kutumiwa, lakini unalipa. Nimekupea siku 2 na iwe sure.
Asante bosi wangu. Sasa unaweza leta stori ingine?
Yes. Yes, msalamiane.
Asante sana na karibu tena kwa taarifa za saa 9 na Radio CP Records. Tuna mtangazaji wetu wa taarifa wa leo anaitwa kama Jose Chameleone, msanii wa Uganda pale, mwimbaji. Huyu ni wa taarifa ya saa 9, ana taarifa nyingi kuliko zangu. Haya, karibieni.
Asante sana na karibu. Wananchi nchini Kitale waliolalamika kuwa magari yanapiga kelele, na mama mmoja nchini Kitale aliyemmeza wezi tani moja ili ajifungue mtoto alivaa sweta.
Silly boy Bigito mta mzima, nikitoka nje kuna drama. Wanasema mimi sina haya, lakini kicheko changu ni dawa ya moyo baya.